Spika, naomba sasa swali langu 597 kwa niaba ya Wanauyui lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Athman Almas Maige anamuuliza Mheshimiwa Waziri wa Maji, je, lini serikali itachimba visima katika shule ya sekondari ya Ndono?
Tabora Kaskazini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, nia ya serikali ni kuona maji yanapatikana kwa ajili ya matumizi ya jamii, maendeleo ya kiuchumi na mazingira. Shule ya sekondari Ndono ilikuwa na changamoto ya maji, lakini kwa sasa kupitia fedha za mwaka 2022/23 serikali imepeleka maji shuleni hapo kupitia kisima kilichopo katika zahanati ya kijiji cha Ndono, na sasa wanafunzi wanapata maji safi na salama. Aidha, serikali imeanza maandalizi ya utekelezaji wa mradi wa upanuzi wa bomba la maji kutoka mradi wa Ziwa Victoria kwenda wilaya ya Urambo na Kaliua, ambapo wananchi wa kijiji cha Ndono ikiwemo wanafunzi wa shule ya sekondari ya Ndono wataongezewa upatikanaji wa huduma ya maji.
Mheshimiwa Almas.
Mheshimiwa Naibu Spika, haya ndio majibu bora kabisa ya serikali. Mimi natoa pongezi kwa Mama Samia Suluhu Hassan, lakini pia Waziri Aweso na Waziri Prisca Mahundi. Niliomba maji haya kwa ajili ya shule, imepewa na wanafunzi pale na jamii yote imepongeza serikali sana sana. Naomba nitoe shukrani zangu. Na swali moja tu dogo la nyongeza, Mheshimiwa Naibu Spika, shule hii ina wanafunzi 1500 na ni wengi sana. Kwa hiyo maji bili ankara imekuwa kubwa sana. Je, serikali inaweza kutoa ruzuku sehemu ya ankara hii ili wanafunzi wote wapate maji? Sasa wanafunzi wanachangia maji.
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Awali ya yote nipende kupokea pongezi za Mheshimiwa mbunge, lakini na yeye pia ni kupitia jitihada zake kama mwenyewe anavyosema kuhusiana na kuona mradi huu unabaki kuwa endelevu, swala la bili shuleni na wanafunzi wote waweze kupata maji kila siku. Mheshimiwa mbunge, nimelipokea, tutalifanyia kazi kwa pamoja.
Mheshimiwa Chaurembo, jiandae Condester.